Matotola ni mkuu wa kitengo cha huduma kwa wateja Tigo Tanzania.
Leo ni moja ya siku ambayo hii ni wiki ya huduma kwa wateja. Labda kama Tigo mko wapi, mnafanya nini na malengo hasa ni nini?
Katika wiki hii ya huduma kwa wateja leo tuko maeneo ya Kawe, lakini pia Tanzania nzima tumetawanyika, lakini sisi watu wa Dar es Salaam tuko maeneo ya Kawe, na lengo letu kuu ni kuwakaribia wateja na kupata kujua kero za wateja, lakini vitu gani ambavyo wanafurahia katika mtandao wetu wa Tigo, ili kusudi pia tuweze kupata kuboresha huduma zetu. Lakini pia tumekuja kwa ajili ya kuweza kuwaelimisha wateja wetu kwa huduma mbalimbali tulizokuwa nazo za vifurushi, lakini pia namna ya kuweza kutupata sisi Tigo kwa urahisi zaidi.
Na malengo hasa ya hili ni nini?
Lengo kuu hasa la wiki hii ya huduma kwa wateja kwanza ni kuwashukuru sana wale ambao wanatoa huduma kwa wateja ambao tuko sehemu mbalimbali nchini Tanzania. Lakini kwetu sisi wiki hii au lengo kubwa la siku hii ni kuendelea kupata ule mrejesho kutoka kwa wateja ili kusudi tuendelee kupata kutoa huduma bora kwa wateja wetu.
Nini wito wako kwa wateja wa Tigo sasa kipindi hiki cha wiki ya huduma kwa wateja?
Tunapenda sana kuwaambia wateja wetu waungane pamoja nasi kuendelea kusherehekea wiki hii, lakini pia kuendelea kufurahia huduma zetu na kuendelea kutuambia pale ambapo tunahitaji kuzidi kuboresha huduma zetu.
Jina lako tena?
Jina langu ni Mwangaza Matotola, mkuu wa kitengo cha huduma kwa wateja Tigo Tanzania.
Mimi kwa jina naitwa Anthony Joseph Shana, ni wakala wa Tigo.
Labda leo umejisikiaje? Tigo amewatembelea hapa kwa ajili ya kushirikiana nawe katika kutoa huduma mbalimbali zinazohusiana na kampuni ya mawasiliano ya Tigo, ikiwa ni wiki ya huduma kwa wateja.
Kutembelewa na Tigo nimefurahi vitu vingi sana, kwa sababu wamenielimisha na nimezidi kuelewa, na pia wateja nitahudumia vizuri.
Kitu gani kizuri unaweza kuongea kuhusu Tigo?
Ya kitu kizuri ambacho naweza nikakizungumzia katika mtandao wa Tigo, kwanza katika huduma zao papo pata sana, hususa pengine unataka kutuma hela sehemu kutoka sehemu ulipo kwenda sehemu nyingine, unakuta hela inafika kwa haraka sana na kwa wakati. Ukimpigia mtu uliyemtumia kwa wakati huu hapa, anakuambia tayari hela imefika. Inakuwa ni vizuri, na kupitia mtandao huo unakuta mambo yanaenda vizuri.
Mimi labda ninachoweza kukishauri labda tu ni kuboresha tu huduma za mtandao vijijini, kwa sababu huku mjini sasa mmetumaliza, ndio tunatumia Tigo, lakini sasa unaweza ukawa unawapigia watu ambao wapo mikoani, inakuwa issue kupata. Mimi nikiwa na line yangu ya Tigo kumpigia mtu ambaye yupo huko anatumia mtandao mwingine wengi, kwa sababu kule Tigo inakuwa haifanyi vizuri. Kwa hiyo sasa vizuri kwenda huko kufanya vizuri huko mikoani, huko wapi inakuwa fresh zaidi. Sisi wa huko tunakuwa tunajidai, wazazi wetu ndo walipo huko watumia Tigo, Tigo kwa Tigo. Sasa tunapata tabu, tunapiga Tigo si kwa mtandao gani? Kwa hiyo muda mwingine inakuwa utumaji wa fedha, unaweza ukatuma fedha lakini mpaka iende kwenye mtandao mwingine nao masharti tofauti na Tigo.
Sawa.
Kwa hiyo inakuwa ngumu kidogo. Kwa hiyo fanya hivyo, ikiwa Tigo kwa Tigo, nikiwa hapa Kigoma, Mwanza, wapi wapi, inakuwa fresh.
Kuna ushauri mwingine ambao ungependa kutupa sisi kama Tigo?
Ushauri mwingine labda nisiwe mwongeaji sana, lakini yote yote ni kwamba mnafanya vizuri.